Tayari.
Haya, tunaendelea sehemu ya pili mahali ambapo tumeishia. Kama vile nilivyowaambia, tupo na mashindano, si kwamba ni mashindano kama yale ya ulimwengu. Mashindano haya ni ya mwili na roho. Mashindano yetu haya ni ya mwili na roho. Mwili huu unapoona mwili, hii ni mwili, na ndani ya mwili kuna roho na kuna nafsi. Ndio vita ambavyo tunavyo, na mashindano haya ni vita vya maisha yetu, yaani vinaendelea mpaka mwisho wa maisha yako. Paulo anasema nini katika Wafilipi sura yake ya 3 na mlango wa 12? Biblia inadai kwamba tukaze mwendo, lazima tukaze mwendo, kama vile wachezaji mpira wanafanya mazoezi, lazima tukaze mwendo ili tumshike Yesu Kristo. Mfano, tuchukue mfano wa wacheza mpira. Wacheza mpira kuna maandalizi, lazima wafanye maandalizi kutafuta wachezaji au watu, lazima watafute watu ambao wanajua kucheza vizuri. Pia kuna budget, kuna pesa, lazima watoe pesa ili wafanyikishe. Pia kuna vifaa vya mafunzo, na hivyo vinaweza vikasaidia mpira kuendelea kuchezewa.